Karibishe mgeni wangu ambaye ni Ruth Ambogo ambaye ni mtaalam wa masuala kuhusu serikali pamoja na angazia masuala ya vijana. Hiyo jana tulikuwa pamoja katika ukumbi wa Bomas, natumai uko salama. Mengi yamesema kuhusu mtoto huyu ambaye alizaliwa jana siku yake ya kwanza. Umesoma ripoti hiyo?
Nimeisoma, nilikuwa nishaisoma hata kabla ripoti yenyewe kuzinduliwa kwa uwazi, na nadhani sasa baada ya jana nimeweza kuielewa kinagaubaga sasa.
Maanake unasema umeweza kuielewa, nini kipya Wakenya wanaweza furahia?
Mambo mapya ni mengi ambayo Wakenya wanaweza furahia. Lakini kabla sijazungumza kuhusu hayo mambo mapya, najua kwamba Wakenya wote hisia zao ni kwamba ni kweli kwamba tunayo mazuri ambayo BBI imeweza kutohoa na kusema kwamba itatupa, lakini haya mazuri tutayapata kweli? Na mazuri ambayo BBI imeweza kusema kwamba itatupa sisi kama Wakenya, kwanza ni mfumo tofauti wa serikali. Mfumo wenyewe ambao tunasema kwamba sidhani kama ni mfumo tofauti kwa kijumla, lakini kuna kule kuongezwa kwa cheo cha Prime Minister, waziri mkuu ambaye anapaswa kuwa ndiye mkuu wa masuala ya serikali.
Waziri mkuu.
Na jambo hilo kuongezwa huko kwa waziri mkuu, nyadhifa ya waziri mkuu ni kuweza kupunguza, ukijaribu kuangalia kwa umbali au kwa makini, ni kuweza kupunguza zile powers ambazo rais anazo. Kwa hivyo ili kuweza kuhakikisha kwamba utendakazi katika mawizara imeweza kuimprove au
Kuimarika.
kuimarika. Naam, kuweza kuimarisha utendakazi katika mawizara, kwa sababu waziri mkuu ndiye atakuwa akishughulika na wale mawaziri na kuhakikisha kwamba mikakati yao inaendelea sawa. Pili, mambo ambayo tunaona katika ripoti hii ni kwamba kina mama na vijana wameweza kupata mabao makuu sana. Kina mama kwa kile kipengele ambacho kinasema kwamba tunapokuwa na gavana ambaye ni mwanamume, lazima yule naibu wake awe mwanamke, na ni jambo ambalo nadhani kwamba kina mama wengi sana wameweza kufurahia, na wengi wao nimeona wakizungumza, wakitoa maoni yao wakisema kwamba kule kuwekwa kwa manaibu wa gavana, lakini hatusemi kwamba unajua kwamba wanaume ndio watakuwa magavana wote, kwa sababu pia katika uchaguzi tuliofanya tuliweza kuwa na gavana ambao ni wanawake. Kwa hivyo ni vice versa, tukipata kaunti ambayo gavana ni mwanamke, naibu wake atakuwa mwanaume.
Mwanamke.
Ni kuongeza yani ile kuongeza idadi ya wanawake katika uongozi ili maslaha yao, masuala ambayo yanawakumba yaweze kuweza kuzingatiwa kwa makini. Na pia vijana wamepata mabao kadhaa. Kwanza kabisa ripoti hiyo imeweza kuzingatia sana manufaa ambayo vijana watapata katika ukizungumzia kuhusu kuweza kupata kazi, kutenda biashara zao, kuna kupunguzwa kwa rushwa ambayo wanapaswa kutoa kule kwenye KRA, kuna kule ripoti yenyewe imesema kwamba kutaweza kutengenezwa kamati ya wale wafanyabiashara wote kwenye nchi, kamati ambayo itaweza kusimamiwa na rais mwenyewe, na kamati hiyo itaweza kuwapa vijana mentorship, yani kuwaongoza katika kutenda kazi kwao kwa biashara. Na nadhani kwamba ni jambo la kufurahia kwa vijana, kwa sababu tunapoanzisha biashara mara nyingi sana kama vijana sisi hukosa mtu wa kutuelekeza, mtu wa kutuambia kwamba pale kuna nafasi ufanye biashara yako hivi na vile, na kuweza yani kuhakikisha tu kwamba unaweza kupata nafasi au opportunities katika biashara.
Lakini je, hilo litawezekana? Maanake tukiangalia kwa hivi sasa kuna nafasi za vijana na hata wanawake kufanya biashara na serikali, lakini unapata zile nafasi zimetengewa wanawake na vijana, bado unachukuliwa na wale ambao ni wahuni.
Naam, na ni mojawapo ya mambo ambayo ripoti yenyewe imeweza kuzungumza kuhusu kwamba kama kuna nyadhifa, kama kuna nafasi zozote ambazo zimeweza kutengwa kando na zikasemekana ni za vijana, kutakuweko na kule kufuatilia kuhakikisha kwamba kama ni nafasi za vijana, vijana ndio wataweza kupatiwa nafasi hizo. Lakini mimi husema kwamba hata katika yale ambayo BBI imeweza kusema, itabidi sisi kama vijana, kuna yale mazuri ambayo ripoti imesema itatupa, lakini itabidi sisi kama vijana wakati ambapo mambo haya yatawekwa kwenye sheria tuweze kufuatilia, kwa sababu kumbuka kwamba wakati ambapo mfumo wa devolution ulikuja, wa county ulikuja, ilisemekana kwamba yule atakayekuwa waziri wa vijana katika county level yapaswa kuwa kijana. Lakini tuliona wakati katiba mpya ilianza kufanya kazi, kuna kaunti ambazo waziri wa vijana alikuwa mzee wa miaka 63, na ilibidi vijana wenyewe waweze kusimama na kuzungumza.
Utaambiwa kwamba hata ni kama ni jinsi ambavyo wewe huahidi mtoto wako au rafiki yako, mwambie kwamba nitakupa kitu fulani fulani, asipofuatilia kuhakikisha kwamba umempa nafasi hiyo itaenda hivyo. Kwa hivyo yale na nimekuwa nikihimiza vijana kwamba waweze kusoma, wajue ni yapi ambayo yako kwenye ripoti hiyo, kwa sababu ni mengi, ni mengi. Tunaona kwamba tume ya uchaguzi kuna vile mabadiliko yanaenda kufanyika katika tume ya uchaguzi, mabadiliko ambayo yakifuatiliwa na kutiliwa maanani, vijana naona tukiweza kupata nafasi za uongozi, kwa sababu inasema kwamba zile orodha ambayo itakuwa ikipelekwa kwenye tume ya uchaguzi ya wale ambao watakuwa wakigombea viti katika vyama tofauti tofauti ni orodha ambayo kwanza kabisa yapaswa ipelekwe kwenye mashinani, watu waweze kuamua kwamba sisi tunataka Ruth awe kiongozi wetu, kwa sababu mara mingi unapata kwamba mashinani watu wanataka uwe kiongozi wao, lakini kwenye chama kuna mtu mwingine anapewa hiyo nafasi.
Kwa nini kwa chama kuna mtu mwingine ambao na, lakini Ruth, watu wengine watauliza tofauti gani kati ya ripoti hii na ile ripoti ya Ndung'u, ripoti ya Waki?
Naam.
Tumeona ile ripoti ya ukweli, haki na maridhiano ambayo ni TJRC, ambayo mwenyekiti Bethuel Kiplagat alifariki hata kabla haijatekelezwa.
Naam. Tofauti ya ripoti hii na ripoti hizo zingine ni kwamba ripoti zile zingine zilikuwa zikiangazia mambo naweza sema specific issues, na yale mambo ambayo ripoti zile zingine ilikuwa inaangazia, mfano Waki report ilikuwa ikizungumza kuhusu yale historical, kile ambacho tunasema kwamba historical injustices, watu ambao walidhulumiwa kihistoria. Na ukiangalia ripoti kuna Ndung'u Land Commission. Ndung'u ilikuwa kazi yake ilikuwa tu kuzingatia maswala ya mashamba, watu ambao walinyang'anywa mashamba, watu ambao vyeti vyao vya mashamba vilinyang'anywa, haki ya kuweza kupata Naam.
Lakini nikiangalia BBI agenda 9 ilikuwa nayo ni kuhakikisha kwamba mambo haya yote ambayo ni kama ni hiyo ripoti ya Ndung'u, kama ni ripoti ya Waki, yote ilikuwa inaangazia masuala ya kuwa na usawa, kuangazia masuala ya ukabila, kila kabila kuweza kujumuishwa na kuhakikisha kwamba tunapata kama ni kupata uongozi, masuala ya ufisadi, yote haya.
Naam. Naam. Naelewa mahali ambapo natoka, lakini lazima tuelewe kwamba BBI ilikuja kwa sababu ya kule kugundua kwamba nyakati ambazo uchaguzi hufanywa ndipo Wakenya wengi hugawanyika kulingana na mahali ambapo watoka, na mojawapo ya sababu ya kuwekwa na handshake ilikuwa kuweza kuunganisha Wakenya na kutaka kujua ni nini haswa hutukosesha wakati wa kampeni. Na tusisahau kwamba Ndung'u Land Report, tukiangalia jinsi ambavyo Wakenya walihusishwa, ni tofauti sana na BBI. BBI hata kijana alikuwa anajua kwamba kweli kuna BBI, wanakuja kwenye kaunti yangu, wanataka kuchukua maoni yangu kama kijana. Na kama vijana tulienda, hata mimi nilienda kwenye hiyo kamati na nikatoa maoni yangu kuhusu jinsi ambavyo masuala ambayo yanakumba vijana. Kwa hivyo ripoti hii tofauti yake na zile ripoti nyingine ni kwamba yale ambayo yako kwenye ripoti hiyo mengi yake yametoka kwenye Wakenya wenyewe, si watu ambao waliketi chini na kusema kwamba sisi kama Waki report au sisi kama Ndung'u report. Najua kwamba walihusisha Wakenya, lakini kuhusishwa kwao, naam,
Lakini mwaka 2020 na 2010 Wakenya pia walihusishwa.
Wakenya walihusishwa, naam, lakini ukumbuke kwamba tulikuwa tunajaribu kutafuta mfumo mpya wa katiba. Na mimi kile ambacho mimi hushinda nikisema ni kwamba ni kweli kwamba hakuna tofauti kati ya kuna kule kuweza kusema kwamba hakuna tofauti kati ya ripoti hii na zile ripoti nyingine. Lakini tukizingatia mambo ambayo yamegusiwa kwenye ripoti hii tutaweza kuona tofauti. Mfano ambao nimekuwa nikiwapa wale ambao wanatazamia maoni ambayo mimi hutoa kule kwenye mtandao ni kwamba kwa mara ya kwanza kabisa maslahi ya vijana yameweza kuzingatiwa kwa uwazi. Ripoti za Ndung'u Land Report hakuna mahali ambapo waliketi chini na kusema kwamba kipengele hiki ni kuhusu vijana na kuhusu jinsi ambavyo hawana kazi, kuhusu jinsi ambavyo wakianzisha biashara, kutenda biashara ni environment ya biashara imekuwa ngumu kwa vijana. Hatukuweza kuelezwa. Na pia nadhani kwamba tuiangalie kulingana na kwamba pia ilikuwa nafasi ya kuweza kujiuliza ile katiba ambayo tulijipa mwaka wa 2010 kweli inafanya kazi? Yale zile commissions ambazo ziliwekwa kuweza kutenda kazi na kuhakikisha kwamba katiba imetekelezwa, commission hizo zinafanya kazi yao. Kwa hivyo ilikuwa mojawapo pia ya njia ya kujiuliza Mfumo ambao tulijipa kwenye katiba ya mwaka 2010 kweli inafanya kazi kweli?
2010
Kuna mambo ambapo, kuna mahali ambapo tunapaswa kubadilisha, kuna commissions ambazo tunapaswa kuunda mpya, ama kuna commissions ambazo tunapaswa kugawanyisha. Kama mfano commission ya Ethics and Anti-Corruption Commission. Sasa hivi kutakuwa na anti-corruption kivyake na ethics kivyake, kuzingatia mambo ya maadili. Kwa hivyo najua kwamba sisi kama Wakenya si huwa wale watu ambao we are very skeptical, yani tunataka kujua kwamba yale ambayo yako hapa ni kweli ni ya manufaa ama si ya manufaa.
Itafanya maanake hata ukiangalia hata katika Twitter kuna General Mabwai Mashini anasema ripoti ya BBI haitaleta lolote bora kwa mwananchi wa kawaida, japo itakuwa ya manufaa kwa wakuu wale wanaotaka vyeo.
Na ndio, naam.
Sisi wananchi tushike jembe tukalime. Mtu kama huyo utamwambia vipi?
Na mtu kama naam.
Wakenya wengi ambao wanaona kwamba mimi kama mwananchi wa kawaida ama Wanjiku wa kawaida sitafaidika na hii ripoti.
Naam, ni kule kutotaka kujua ripoti yenyewe inasema nini, na hapo ndipo watu hukosa kupata manufaa ya jambo fulani. Nakumbuka kwamba wakati ambapo mwaka wa 2010 kabla mwaka wa 2010, wakati ambapo katiba mpya ilikuwa inapigiwa msasa, kulikuwa na wale waliokuwa wakisema hatutaki hii katiba, haina manufaa yoyote kwetu sisi, na katiba ikapitishwa hata kama walikuwa na mafikra, kwa sababu tulipiga kura na watu wakasema kwamba kuna wale idadi kuu ya watu walisema katiba ipitishwe. Wale ambao walikuwa wakisema katiba isipitishwe sasa hivi ndio wanaoketi kipaumbele na kusema kwamba ipitishwe. Na ndio mimi husema wakati ambapo jambo lolote limewekwa kwenye meza kwamba tujiulize jambo hili ni la manufaa kwetu au la, kabla hatujaketi na kusema kwamba haina manufaa yoyote kwetu sisi, tuketi chini tuangalie ripoti yenyewe, tuisome, tuidadisi, tujiulize kuna chochote ambacho ni tofauti. Kwa sababu yule ambaye anasema hivyo nadhani kwamba hajasoma kile kipengele ambacho kinasema kwamba benki, kuna sheria mpya ambazo zitawekwa za kuhakikisha kwamba mabenki yanapeana loni au yanapeana, inaitwa loni katika Kiswahili ni nini?
Mkopo.
Yanapeana mikopo kwa biashara ambazo biashara tofauti tofauti, priority areas. Na labda mojawapo ya biashara ambazo huyo anayezungumza hivyo anafanya ni mojawapo ya hizo areas ambazo hizi mikopo zinapaswa kupeana. Kila mtu asome ripoti, ajiulize, mimi kama mkulima kuna jambo lolote la wakulima? Na mimi kutokana na kusoma kwangu kwa ripoti yenyewe kuna mambo na manufaa makuu sana kwa wakulima. Mfano wanasema kwamba watatoa middlemen katika uuzaji wa mazao ya ukulima. Unapata kwamba farmer kama mamangu mimi, mamangu ye hufanya ukulima, ni mkulima.
Ni mkulima.
Mamangu hulima mahindi, mamangu hulima maharagwe, na kabla maharagwe yake au mahindi yake yafike kwenye National Cereals Board, kuna cartels wengi hapa katikati, kuna middlemen. Kwa hivyo hawezi pata manufaa kutokana na mazao yake ya ukulima. Na kama ripoti inasema kwamba ukiwa mkulima kule kwenye mashinani na utaweza kutolewa middlemen, hilo ni jambo la kufurahia. Na kufurahia huko hakupaswi kubaki pale kwa kufurahia. Lazima tujiulize kwamba ni kweli wametuambia mambo haya yote mazuri, lakini tufuatilie. Lakini jinsi ambavyo tutafuatilia ni tukijua inasema nini, na tuweze kushikilia serikali yetu na tuambie, kama mimi kwanza kama kijana nitashikilia serikali yangu na niiambie kwamba mmetuambia mtasaidia Wakenya ambao young Kenyans ambao wako na talanta, na nitauliza kwenye ripoti mlisema mtawasaidia, ni miaka 2 imepita, hatuoni kama kuna mabadiliko yoyote.
Hivyo basi unasema kwa ufupi Wakenya wanapaswa kuwajibika na kushika na kufuatilia serikali.
Naam, Wakenya wanapaswa kuwajibika. Na kwanza mojawapo ya hivyo vipengele 9 vya Building Bridges ilikuwa rights and responsibilities. Yani ukitaka haki wewe nawe majukumu yako ni yepi?
Uwajibike.
Na ndio hapo ndipo sisi huweza, hapo ndipo sisi hukosea. Kumbuka kwamba kuna nchi ambazo wananchi wamekuja kugundua kwamba kuna mambo ambayo serikali itakufanyia, lakini kuna majukumu ambayo wewe kama mwananchi lazima uweze kutekeleza. Ndiposa hata unaposimama mbele ya serikali ukiambia kwamba tekeleza majukumu yako, unaiambia ukisema kwamba mimi nimeweza kutekeleza yangu, wewe je, umetekeleza yako? Na mojawapo ya kutekeleza majukumu hayo ni public participation. Wakati ambapo ripoti hii itarudishwa kwenye mashinani, tuweze kufanya debating, tuweze kuzungumza. Hayo ndio masuala tunapaswa kuyaleta. Kabla ya kupinga kitu, tujiulize kwamba kama kuna kule kwa sababu nimeona wanawake ambao pia wanasema kwamba iwapo tulipatiwa manaibu gavana, mbona isingeanzia kule juu kwamba waseme kwamba kama mgombeaji wa kiti cha rais ni mwanamume pia awe mwanamke.
Na sasa hii ndiyo nafasi ya wakati ambapo tutakuwa tukifanya public information sessions ama inaitwa civic education, kuelimisha jamii. Sasa hapo ndipo wanawake wanapaswa wasimame na waseme, mbona mumetupatia tu kwa ugavana peke yake? Mkizungumza kuhusu inclusivity kuanzia juu mpaka chini, mbona hiyo inclusivity haiko pale kwenye nyadhifa kuu zaidi ya nchi hii ya Kenya?
Na hapo umezungumzia jambo ambalo nilitaka kuangazia.
Naam. Naam.
Umesema inclusivity, yani kujumuishwa kwa jamii zote.
Naam.
Na donda sugu ambalo tunakabiliana nalo hapa Kenya ni tatizo la ukabila.
Naam.
Na hiyo jana waziri wa masuala ya kigeni kutoka Tanzania ambaye ni Palamagamba jina lake Gamba Kabudi alizungumzia hilo, na nataka kukuuliza tunaweza kujifunza nini kutoka Tanzania kuhusu ukabila?
Naam. Jambo moja ambalo tunapaswa tujifunze kutoka Tanzania ni kwamba Tanzania ni mojawapo ya nchi Afrika ambayo ina jamii tofauti tofauti, idadi kuu zaidi ya jamii tofauti tofauti. Nadhani kwamba wako na makabila karibu zaidi ya 100. Lakini nakumbuka akituelezea, na sidhani kama, sijui kama, siwezi kumbuka vizuri kama ilikuwa ni Uhuru alipokuwa akizungumza au ni Raila, akisema kwamba Magufuli alichaguliwa pasi na kuwa alikuwa anatoka kwenye jamii hai ambayo haina idadi kuu ya watu katika nchi hiyo.
Ni Uhuru alikuwa anazungumza, alisema haya.
Ni Uhuru alikuwa akizungumza akisema kwamba anafurahia kwamba sana kwamba Magufuli alichaguliwa kutokana na kabila ambayo hata haina umaarufu wowote kule Tanzania. Kwa hivyo ni mojawapo ya mambo ambayo tunapaswa tuazimie sisi kama Wakenya. Tujiuliza kwamba Mturkana akisimama leo na ana maazimio mema ya nchi hii na ana maazimio mema ambayo yatatuendeleza kama jamii, je, tunaweza kuweka makabila yetu kando na tumpe nyadhifa ya uongozi? Leo hii Nairobi labda ni tofauti na Mombasa na yale maeneo ambayo yana mitaa mikuu. Ni tofauti kwa sababu mtu yeyote anaweza kuwa kiongozi. Lakini sisi huona nyakati za uchaguzi, ukisikia kwamba watu wameketi mahali wakaamua kwamba wakati ule ilikuwa ni Mluya ndiye alikuwa gavana, sasa mwaka huu ujao lazima iwe Mkamba na mwaka ule mwingine lazima iwe Mkisii. Na wakati huo utapata kwamba kwenye hiyo orodha ya wale wanagombea kiti cha ugavana wa Nairobi, labda kuna Mtaita ambaye mipango yake na maazimio yake kwa wananchi na wakazi wa Nairobi ni mema zaidi kuliko yule kiongozi wa kabila ambayo mmesema kwamba lazima iongoze, kwa sababu ya huku kudanganyana kwamba tunapozungusha uongozi katika kabila moja hadi nyingine tunasaidiana. Sisi kama Wakenya tunapaswa tutoke katika maazimio hayo, tunapaswa tutoke katika mafikira hayo na tujiambie kwamba kama uongozi bora ambao tutapata, tutaupata kutoka kama rais ambaye anakuja wakati huu mwingine ambapo tutafanya uchaguzi. Rais mwema kama atakuwa ni kijana wa miaka 25 ambaye anatoka katika community mfano ya Elwak, kama ni huyo ndiye ana maazimio mema ya nchi hii, tumuunge mkono. Kama na kwanza hata haipaswi kuwa jambo, hatupaswi hata kuuliza watoka wapi. Na nimeona nchi fulani ambazo ziliona kwamba huku kukua na majina ya kikabila inaharibu umoja wa nchi zao. Na unapata kwamba watu wengi katika nchi zao sasa hivi wanaitwa majina ya Kiingereza. Kwa hivyo huwezi jua anatoka wapi. Lakini sisemi tuende hivyo. Hatujafika mahala ambapo sasa tunaanza kusema kwamba sipaswi kujivunia jina langu la pili ambalo ni Ambogo, upaswi kujivunia jina lako Ngoiri. Hatujafika hapo. Lakini tusijiingize katika malumbano ya kikabila ambayo yatatufanya tufike mahali ambapo itabidi tupitishe katiba tukisema kwamba
Lakini tayari tumefungwa na minyororo, tujitoe vipi katika minyororo?
minyororo hii kwanza tunajitoa tunapokumbatia kule kujielimisha wenyewe bila kungoja kiongozi wako kukuja kukwambia kwamba ripoti hii ni mbaya kwa sababu ilitunyima nafasi ya uongozi, ripoti hii ni mbaya kwa sababu watu wetu hawatakuwa kwenye uongozi. Tukiamua kwamba sisi kama Wakenya tutakuwa independent minded. Kama ni influence, ni kweli kwamba sisi ninapoketi hapa kazi yangu ni kusaidia watu kuamua wanaenda upande upi, lakini hata ninapowasaidia Wakenya kuamua kwenda upande mgani, niweze kuwa mtu ambaye anawapa Wakenya ukweli. Nikiona mahali ambapo ripoti sioni ikileta mambo ya manufaa, niseme tu ama kweli kipengele hiki hakitusaidii. Lakini kama hakitusaidii, tuna propose ni nini tofauti ifanywe. Hakuna jambo lolote ambalo huja ambalo linakuwa ni perfect. Hata hii katiba ambayo tunayo sasa hivi haikukuwa perfect.
Ni baada ya kuipitisha ndipo tukaanza kusema hapa tulikosea, hapa tulinyima Senate mamlaka, hapa tulinyima members of county assembly mamlaka, hapa tulimpa rais mamlaka mengi sana, na unaona ndiposa tuna judiciary. Na iwapo ripoti hii italeta mambo yoyote ambayo hayaambatani na sheria, wanasheria tupo, tutaenda kwenye koti na tuseme kwamba ikiwa itapitishwa, ikiwa bado ina kipengele fulani fulani, tunaona kwamba haitakuwa na manufaa yoyote kwa mwananchi, kwa hivyo isipitishwe na kipengele hicho. Hatuishi kwenye nchi ambayo haina sheria, tunaishi kwenye nchi ambayo ina systems, ina sheria, ina mikakati ya kuweza kutatua mambo ambayo yanatatanisha katika sheria yoyote au mipango yoyote ambayo inapaswa kusaidia jamii.
Na manake naona muda wetu umezidi kusonga mbele tu. Tukimalizia tu Ruth, kwa mtazamaji wetu ambaye yuko pale, hii ripoti mwanzo inapatikana wapi? Kama manake kama jana katika gazeti la Daily Nation kulikuwa, lakini kama sina pesa kununua nakala ya Daily Nation naipata wapi kama mwananchi niisome?
Naam, kulikuwa tuna
Kama ulivyosikia Rais Uhuru Kenyatta jana akisema kila Mkenya awajibike na kuisoma ripoti, usingojee viongozi wako kusoma waje kukuelezea.
Naam. Mojawapo kwanza kabisa ripoti yenyewe, mimi kama yule ambaye ameisoma naona kwamba mama mboga ambaye yuko kwenye mashinani atakuwa na shida sana kuelewa ripoti hiyo. Yule ambaye mfano hakuweza kusoma sana, kuna vipengele fulani ambavyo atahitaji kuelezwa kinagaubaga. Kwa hivyo natumai na nilikuwa nadhani kwamba pale kwenye kuzindua ripoti hiyo wangetueleza kwamba tunapoendelea mbele tutahakikisha kwamba ripoti hii imepunguzwa kwenye lugha ambayo itaeleweka, lakini tusiwe na wasiwasi. Kuna wale ambao wana copy, original copy yenyewe ambayo ina kizungu mingi sana, lakini sisi kama civil society organizations, mfano mimi organization yangu Africa Youth Trust, tumeshawekelea mipango ya kuhakikisha kwamba vipengele ambavyo vinahusu vijana tutavitoa kwenye hiyo ripoti, tuweze kuvichambua kwa lugha ambayo itaeleweka kwa vijana na tuviweke kwenye maandishi ambayo yanafurahisha kwa vijana, yanavutia vijana na yanaeleza kinagaubaga yale ambayo vijana wameweza kupewa. Natumai kwamba tume ambazo organizations ambazo zinasaidia kina mama zitafanya hivyo, watoto zitafanya hivyo, lakini pia serikali au task force yenyewe inapaswa itupe I mean, ituambie kwamba tutaipata wapi.
Maanake wanasema mwezi Januari kutakuwa na kongamano ambalo watu watajumuika tena.
Naam. Naam, lakini unajua kwamba si kila mtu ako na smartphone. Kwa hivyo sisi wenye tuko na simu ambayo ni ya kisasa tumeweza kuipata, lakini yule ambaye ana kabambe na ako kwenye biashara ataipata kivipi? Nadhani kwamba waweze kutupa katika kopi ambayo inaweza somwa na kueleweka, na hiyo ni hitimizo langu kwenye serikali.
Na natumai pia sisi kama wanahabari tutawajibika na kuhakikisha kwamba tunaelimisha jamii kuhusu ripoti hiyo ya BBI.
Naam.
Shukran sana Ruth Ambogo kwa kufika hapa na kuzungumzia ripoti ambayo wengi wanazungumzia kwa hivi sasa humu nchini, ripoti hiyo ya BBI.
Asante sana.
Naitwa Jane Ngoiri. Kwa